Ningekuwa naweza kwenda kule. Lakini kuna ethics fulani zinanifunga.
Ethics gani?
Lakini natamani sana.
Wewe mwenyewe umesema hapa kutegemea na wabunge kwamba wasipate pressure. Ni mtu afanye uamuzi wake wa kiutu uzima. Sasa wewe ni ethics zipi hizo?
Zinanibana, lakini insha Allah.
kwamba wewe mwanahabari wewe unakwenda na kamera zako kwa faida ya Radio 47 na TV 47.
Insha Allah. Alafu nitawatumiaje?
Una ripoti yanayojiri. Lakini usishiriki. Shida ni kwamba sasa wewe umekwenda kutangaza mpira alafu unaingia kucheza.
You know, hiyo ndio hata kwa shida sasa. Tayari unachukua side yani.
Wewe ripoti yanayojiri, maana wanahabari wamekwenda.
Na mara nyingi nimeona commentators yani anavyotangaza huyu bwana timu yake hii ama haipendi.
utajua Ni wachache sana utajua, sio? Lakini nimeona shughuli zinavyokwenda na mitandao, hawa Gen Z nafikiri wakichoka hawa vijana nafikiri kinachofanyika sasa hivi Bili mimi ukiniuliza, sasa si maswala tena hii finance bill. Si mswada tena wa fedha ambao utakuwa sheria tunajua. Na nafikiri kuna mambo yamekuwa yakichemka chini kwa chini, yakitokota, ukosefu wa ajira na unajua nini matozo haya ya ushuru tangu hapo.
Wamekuwa nayo tu.
Watu wamekuwa wakinuna, lakini ndani kwa ndani,
Yalikuwa tayari hapo Lakini wamepata nafasi sasa hivi ya kuweza kuisema waziwazi.
Na sasa wanaumia na kauli zinazotoka kwa viongozi hasa wanasiasa.
Zinauma.
Ni pilipili kwenye kidonda.
Zinauma.
Kwamba mtu anakuambia na bado tutafika 20.
Alafu tena mmoja anasema kwamba hazikuwa image za kweli, akitumia metadata.
Yeye ni Yeye ni photo editor.
Akitumia metadata. Anajua sizo. Kuna vitu zingine kama viongozi.
Haya mambo hutokea mtu akiingia uongozini. Hizi pesa zina uongo fulani.
Yaani mimi ningependa pia personal commentary ya mbunge wa Nyali.
Mohamed Ali.
Mohamed Ali amenyamaza sana, sijamsikia.
Si anazingatia kuna proverb nyie mlisema wakati moja kwamba kila mtu azungumzi. Wewe utazungumzaje na upo mezani? Na mdomo ni huo mmoja.
Wasema mwenye tonge haongei.
Okay. Nafuatilia tangu hapo, nilikuwa majumbani nikifuatilia, nilikuwa nafuatilia pia uzinduzi wa Cape Media Talent Academy.
Talent Academy, yeah.
Alafu pia na rusha rusha za vijana waliojitokeza. Ni Nairobi tu ndo nimeona vitu za machozi.
Eldoret wameandamana very peacefully, Kericho very peacefully, Nakuru very.
Kericho, Nyeri, Nakuru.
In fact maafisa polisi walikuwa wanasimama kando, wanasindikiza, wanagoteana, you know.
Wasiwasi waliogopa Nairobi, wajua sasa pale bunge ndo panafanyika huu mjadala na mdahalo.
Mimi naulizaje? Kwa mfano tu waachwe wapite ile avenue pale nje ya barabara.
Hawatafanya lolote.
Watafanya nini?
Watapita na placard zao na nini.
Watapita, waimbe nini, you know. Just let them be.
Na haya nimeona nchi zilizostawi, unaona hata kule Marekani vijana wanawakejeli maafisa wa polisi.
Just let them be.
Lakini
Maanake sijaona wakirusha mawe, wakivunja magari, wakiathiri biashara za watu, sijaona.
Na sasa nimekusikiliza na nimeangalia mtandao wako wa Facebook kwa ile video ya kitoza machozi kilichorushwa kwenye gari. Nafikiri ni picha ambazo zinaweza ibua labda chuki dhidi ya maafisa wa polisi, na nafikiri ikiendelea hivi si nzuri kwa hakika.
Sad situation. Sad
Nimeona imesikitisha. Kwa hakika imesikitisha.
Sad situation. Yani watu ambao hawajui nini kinaendelea, they are just trying to go about their business, mnarushia vitu wa machozi kule ndani ya gari.
Sema tu maafisa wa polisi hawasikilizi redio na hawasomi gazeti na hawatizami runinga, wapo dunia yao kama nilivyoandika. Wanaishi dunia na hawalipi ushuru.
And msikilizaji, ukiona tunaongelea hili swala with passion, haimaanishi kwamba maafisa wote wabaya. Kuna wengine ambao ni wazuri tu na wanasikiza, wanarekebisha, you know.
Kuna mtoto wa kike nilikuwa natizama runinga anazungumza kutoka Nyeri kuhusiana na haya, akizungumza na wabunge wa Nyeri na gavana na seneta.
Naam.
Yani yule mtoto alizungumza mpaka akatokwa na machozi. Na wajua ukiwa mtazamaji pia una hisia, unaweza ukatokwa na machozi.
Inaibua hisia.
Ndio maana nimekuambia kuna kitu kimekuwa kikijijenga taratibu Sasa huu mswada umechokoza.
Pole pole tu.
Uona kama haya maswala ya mkate, sijui nini, vilikuwa vikorombwezo tu juu kwa juu.
Ni Ufaransa ama wapi kule ambaye ilianza na mkate?
No, ni mkate.
Ufaransa. Mkate tu.
Ukaambiwa kama mna mkate ndio mle keki. Sasa Wakenya kumbe ni wajanja, wakagundua hata baada ya kutoa mkate kumbe kuna na mashiko mengine.
Vingine, naam.
Na niliona kuna mama mmoja ameshikwa anasukumizwa kwenye gari, ameingia gari akiba anasukuma.
Ilikuwa anasaidiwa.
Ni orofa, awache hiyo, kuna orofa fulani nafikiri ni maeneo hapa hapa karibu na Endem. Sasa kuna jamaa wanarekodi kule juu wakisema mbona unamsukuma? Afisa wa polisi akatoa jicho lake na kitoa za machozi kule juu kwenye orofa, na picha yake pia imechukuliwa na vijana.
Akawarushia.
Wamesema dakika 10 zijazo si jina tu, watarusha nambari yake ya simu ili wamrushia angalau bakuli la uji.
watakuwa washajua anatoka wapi, anafanya wapi. watu wasemezane,
Sasa bwana, mambo mengi sana.
Naam.
Na kabla hatujaelekea Euro, ligi ya Kenya imefika mahali pagumu.
Nasikia Shabana wa
Maana Jumapili tutajua nani atashuka. Tunajua Gor Mahia alitoa taji, atapewa taji rasmi Jumapili.
Naam.
Alichukua taji tukiwa na mechi 4 kibindoni.
Naam.
Sasa angalia Shabana wao wanacheza na Murang'a Seal. Hizi ni timu zilikutana msimu uliopita, zote zilikuwa NSL. Unakumbuka mechi ya mwisho kuamua nani atachukua taji la NSL?
Nakumbuka.
Na Shabana ikaifunga Murang'a Seal magoli 2. Murang'a Seal ilianza vizuri ligi, sasa haina wasiwasi wa kushuka. Sasa Shabana naweza nikasema ni taji ya sare dhidi ya Murang'a Seal. Wao wanacheza na Murang'a Seal, kisha Muhoroni watacheza na Posta.
Tatizo ni kwamba ndugu yangu
Sofapaka Sofapaka watacheza na Nzoia ambayo imeshuka na jana imepigwa na Muhoroni mabao 6.
Tatizo ni kwamba unacheza lakini unajua kwamba ushindi huupati. Hiyo game waga si tamu ndugu yangu.
Na wengine watu wanasema kuna madai ya match fixing yamejitokeza. Watu walikuwa wanasema timu ya Talanta ilihitaji sana ushindi salie ligini, na jana imeipiga Gor Mahia 4-2.
mabao 3. Ilifika 4.
4-2.
Maana the last time I was check ilikuwa ni 3 na game ilikuwa inaendelea.
Na Muhoroni na Nzoia, ona kabla hiyo mechi ya jana, kocha wa Nzoia alifutwa na akachukua kazi Muhoroni, na Muhoroni ikacheza na Nzoia na akapiga Nzoia 6.
Hiyo ni hesabu tamu.
Hesabu zinafanya kazi. Lakini Sammy Omollo Pamzo wakati alichukua Shabana, unakumbuka ilikuwa kule Mkiani.
Naam.
Na amekuwa akisema mara kwa mara kwamba Shabana kamwe haitoshuka. Imempiga Ingwe 4-3 weekendi, na jana imeweza kuipiga Bidco mangapi? 3. Mashabiki walisherekea, walifurahi, ndio maana wanaweza hata wakapoteza mechi yao dhidi ya Murang'a Seal na wakasalia, maana nayo Posta ikaipiga nani?
na bado wao
Muhoroni. Na vijana wa Nzoia labda hata wakienda sare, hata Sofapaka wakishinda, wajua sasa ile idadi ya magoli inawasaidia sana Shabana. Pressure sana ni kwa Sofapaka na Muhoroni. Tumsikilize Sammy Omollo Pamzo, mkufunzi wa timu ya Shabana.
Work from the players. You can see the last two games here, we've really worked hard for the 3 points, and we know the situation we are in. So very good fighting spirit from the players, and I believe that we still have another hurdle here against Murang'a Seal. So we want to finish the league strongly. The team started the league badly, but we have an opportunity to win it, to finish strongly against Seal. No, I think first our fans here, they've really helped us, supported us through thick and thin, and I really appreciate what the fans have done for us. And we are not letting them down until the last game.
Naona sauti yake inafanana na sauti ya Albanas ndugu yangu. Ni ndugu yake nini?
Sidhani. Labda udugu utatokana ni wanakula nini, wanakunywa nini, ndio sauti
ndio sauti kidogo zifanane.
Sammy Omollo alikuwa defender mzuri sana timu ya taifa Harambee Stars, Gor Mahia, Tusker, akacheza mpaka India, timu ya Bengal. Kwa hiyo tunafuatilia mpaka Jumapili tujue mbivu na mbichi. Sasa tumalizie UEFA.
Euro.
Sasa hivi wamekwenda half time. Slovenia na Serbia hawajafungana na wapo kundi moja na England ambayo itaingia saa 1 dhidi ya Denmark.
Mtakuwepo?
Majali watu tunarudi saa 4. Uhispania dhidi ya Italia.
Spain and Italy. Hiyo ni ngumu.
Ngumu. Na tutakuwepo hapa, kuna tips kwa wale ambao wanataka kubashiri mechi zao, tutakuwepo na wana Maybet, yani wadhamini kibao watakuwa nasi. Juzi nimeweka kwenye mtandao wangu, watu wamekuhongera sana. Ulisema juzi hapa kwamba Czech wanaita Chekia itatangulia kufunga bao, lakini Ureno watashinda, na kweli walishinda 2-1. Leo unaionaje England na Denmark saa 1?
England Denmark. Nasemaje? Cheza na GG mtu wangu.
GG. Hata mimi nimeona hivyo.
Cheza na GG.
Japo wabashiri kwenye Maybets wanaipigia upatu England kushinda huo mchezo walivyocheza dhidi ya Serbia hawakunifurahisha.
Najua Chris England timu yake, kwa hivyo lazima ipigie upato.
The Three Lions. Itakuwa saa 1. Halafu mechi yenyewe saa 4. Kumbuka Spain mechi ya kwanza waliondoka na ushindi wa magoli 3. Italy pia wao wakashinda. Na kundi lao yupo Croatia na Albania. Na jana Croatia ilikwenda sare ya 2-2 na Albania. Italy Spain unaionaje?
Italy Spain, patia Spain kila kitu. Chukua kila kitu, patia Uspaniola.
Chochote ulicho nacho.
Patia Hispaniola.
pamoja na mkeo.
Kila kitu ulicho nacho pamoja, patia Hispaniola.
Na hizi ni akili za mtu ambaye hajapigwa na tear gas.
Hilo limekuwa Gumzo la Spoti.